Mmoja amekamatwa kwa kosa la kuharibu mali. Huyu alifanya fujo mnadani akavunja vyungu vya mfanyabiashara. Katika kipindi cha mwezi Novemba 2024 limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 17 waliojihusisha na matukio mbalimbali ya makosa ya jinai pamoja na vielelezo vilivyounganisha kwa makosa yao. Watuhumiwa hawa wamekamatwa baada ya kutenda makosa tofauti tofauti, ambapo watatu wamekamatwa kwa makosa ya mauaji, mtuhumiwa mmoja kwa kosa la kubaka, watuhumiwa watano wamekamatwa kwa wizi wa mifugo, ng'ombe na mbuzi. Watuhumiwa watano kwa kosa la kukutwa na mizani ya kuuzia, yani mali za niwayo ya wizi, ambaye ni mizani ya dukani, TV inchi 32 aina ya Aitopo, robota 15 za nyavu za kuvulia ambazo ni haramu, pikipiki mbili zenye namba za usajili MC 223 EKN aina ya Sonorai na pikipiki namba MC 780 AVB aina ya Fecon. Hivyo ndio vielelezo vilivyopatikana katika misako mbalimbali. Watuhumiwa wengine, mmoja amekamatwa kwa kosa la kuharibu mali. Huyu alifanya fujo mnadani akavunja vyungu vya mfanyabiashara. Mtuhumiwa mwingine aliyokamatwa na mawe ya dhaniao kuwa ni madini, kupatikana kwake pasipokuwa na kibali. Mtuhumiwa mwingine amekamata akiwa na nyara za serikali ambazo ni nyama zaniao ni za swala, na watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokuwa umekamilika. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, kwa mwezi Novemba walifikishwa watuhumiwa 50 waliofikishwa mahakamani na wakapatikana na makosa mbalimbali kama ifuatavyo: Washtakiwa watatu kwenda jela miaka 30 kila mmoja kwa kosa la kubaka. Washtakiwa watatu kwenda jela miaka 7 kila mmoja kwa kosa la wizi. Mshtakiwa mmoja kwenda jela kwa miaka 4 kwa kosa la mauaji. Mshtakiwa mmoja kwenda jela miaka 20 kwa kupatikana na nyara za serikali. Washtakiwa watatu kwenda jela miaka 30 kila mmoja kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha, na mshtakiwa mmoja kwenda miaka 5 kwa kosa la kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida kupitia kikosi cha usalama barabarani, haya sasa ni makosa ya usalama barabarani. Katika kushughulikia makosa ya usalama barabarani, madereva saba wamefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3. Baada ya hapo, itabidi waombe tena na tuone kama wamejirekebisha tuweze kuwarudishia leseni zao. Haya ni kutokana na kuvunja makosa ya usalama barabarani, ikiwepo kwenda mwendokasi na mambo mengine. Madereva hao ni Kevin Fraten Shirima, dereva wa gari namba T 129 DRD Toyota Coaster. Dereva Joseph Nestori Marandu na pamoja na Ali Saidi Simba, dereva wa gari T 615 DUR mali ya kampuni ya Zuberi Bus Service. Wengine ni Rashidi Athmani Kategire, dereva wa gari namba T 839 DPV Toyota Coaster. Dereva mwingine ni Daniel Martin Muhando, dereva wa gari namba T 275 DXW basi mali ya kampuni ya Travel Partners. Mwingine ni Jumanne Haji Jumanne, dereva wa gari namba T 618 DUR basi mali ya kampuni ya Capricorn. Mwingine ni Mohamed Isaac, dereva wa gari namba TBAX namba T 330 mali ya kampuni Asante Rabi. Na Shukuru Hassan Mkoti ya dereva wa gari namba T 713 DCL mali ya Moses Charles.